Nini hasa kilichomuua 2Pac Shakur wa Ghana? Wapenzi wa mtandao wa TikTok duniani kote wamekumbwa na simanzi katika siku kadhaa zilizopita, huku wengi wakiwa na simanzi pasi kujua kama ni kweli star aliyefahamika kama 2Pac wa Ghana amefariki dunia. Ifahamike ya kwamba ni kweli kwamba star huyo ameaga dunia. Jina lake halisi aliitwa Ahoufe Abrantie na alikuwa na umri wa miaka 21 tu. Ukurasa wa TikTok wa star Ahoufe ulikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 3.9 na watazamaji zaidi ya milioni 39.8 kwenye video zake 217 za TikTok. Kiukweli, taarifa ya kifo cha TikToker huyo maarufu wa nchini Ghana na mtayarishaji maudhui 2Pac wa Ghana kimewashangaza wengi. Marehemu aliaga dunia siku ya Alhamisi wiki iliyopita na chanzo cha kifo chake kilikuwa bado hakijawekwa wazi, huku wengi wakidhani kuwa huenda alikuwa akitumia dawa za kulevya hasa kutokana na muonekano wake katika video. Tunamfahamu Ahoufe. Huyu jamaa anajulikana kwa kuvaa na kuzungumza kama muhuni, tena muhuni fulani wa ki-old school hivi. Alikuwa akivaa na kujifananisha kama 2Pac Shakur kwa kunyoa madongo au kipara, kisha kuvaa kitambaa aina ya bandama, huku akiweka mlegezo kwa mbali na akiwa amejipaka mafuta yanayong'aa sana, au kuvaa magwanda makubwa ambayo kina 2Pac enzi hizo walipendelea kuvaa. Aliongea mara chache sana, ila video zake nyingi alionekana akicheka na kukenua meno au kujirekodi akitembea huku akidundika au kukunja uso kidogo. Taarifa kutoka kwa mama na meneja wake ni kwamba alilazwa hospitali kwa siku mbili kabla ya kifo chake, na tena uvumi ya kwamba alikuwa akitumia dawa za kulevya ulikuwa ni uongo mtupu. Mama wa marehemu alisema, nilitokwa na machozi mengi daktari alipothibitisha kifo chake, na washukuru mashabiki wake kwa upendo. Mungu atusaidie tuvuke kipindi hiki kigumu salama. Mamake Ahoufe ambaye anajulikana sana kama Mama G anasema ilimletea furaha kuona jinsi mtoto wake alivyofurahisha ulimwengu kwenye mitandao ya kijamii. Katika ukurasa wake wa Instagram, habari za kifo chake zilithibitishwa na mstari wa Biblia wa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Tuna ujasiri, naam, tumeona vema kutokuwamo katika mwili na kuwa pamoja na Bwana. Bado familia haijawekwa bayana chanzo cha kifo cha mpendwa huyo, ingawa wengi wanasema ulikuwa ni ugonjwa wa ghafla tu, kwamba alipelekwa hospitali na ndiyo ikawa kimoja. Mungu amlaze mahali pema peponi 2Pac wa Ghana, na tutamkumbuka kwa kuifurahisha dunia katika kipindi hichi kichache ambacho tulimjua. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.